Siku ya 33. Mazungumzo yaliyofanyika chumba cha juu.
Aliye mkuu kati yenu na awe kama mdogo kabisa, na kiongozi awe kama mtumwa. Kwa maana nani ni mkuu? Yeye aketie chini kula au yeye ahudumiaye? Ni yeye aketie chini bila shaka. Lakini mimi niko miongoni mwenu kama ahudumiaye. Mmekaa na mimi katika majaribu yangu yote. Na kama Baba yangu alivyonipa haki ya kutawala, nami nawapeni haki hiyo hiyo. Mtakula na kunywa katika meza yangu katika ufalme wangu, na mtakaa katika kiti cha enzi kuhukumu makabila 12 ya Israeli.
Basi hakuna msaliti.
Simon, Simon, tazama, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano, akijaribu imani yenu. Lakini nimekuombea Simon, kwamba imani yako isitindike. Na ukisha kurudi kwangu waimarishe ndugu zako.
Bwana, niko tayari kwenda nawe kifungoni na hata kufa pamoja nawe.
Nakwambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu. Nilipowatuma bila mkoba wala viatu, mlipungukiwa na jambo lolote?
Hapana, hatukupungukiwa kitu.
Lakini sasa yeyote mwenye mfuko auchukue, na asiyekuwa na upanga auze vazi lake na kununua. Nawaambia, imeandikwa katika maandiko, alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yana mwisho wake.
Tazama, kuna panga mbili Bwana.
Yatosha.
Je, ni nani aliye mkubwa? Ni nani aliye kiongozi katika ufalme? Ni ipi iliyo kazi kubwa kwa viongozi wa ufalme? Ni kwa jinsi gani mimi nakubaliana na viwango vya Yesu kwa ajili ya ukuu katika ufalme wake?